Yes, bwana inakuaje, mambo vipi? Naitwa Tizo wa leo Matizo Media. Bwana, kama huja subscribe kwenye channel yangu ya Tizo Media upande wa YouTube, sasa fanya hivyo mazee, tunaua kwa sababu wajua nini? Tuko bwana mitaa ya Vikwatani. Au sio bwana? Bwana, huku ni tumekuja kufuata mwamba fulani hivi anaitwa Frank D Kenya. Wasanii wanaishi bro, angalia wasanii wanaishi, angalia wasanii wanaishi huku. Wasanii wanaishi wewe, au sio? Bwana Frank D Kenya tutakuwa naye kwa sababu tutaka tupige bwana maombea matatu mawili matatu. Mwamba anafanya vizuri sana. Jamaa anapiga mashow nje. Show zake unajua ananishangaza kwamba show zake jamaa anapiga nje sana. Ethiopia wamemkubali sana. Siri ni nini? Au sio? Alafu pia yaani mambo ni mengi tutakuwa tunapiga story naye. So bwana kaeni hapo kitako, usiwe na wasiwasi kwa sababu nitakuwa nakuletea unyama wote. Alafu kuna unaona washikizi. Machizi yani wana wametulia kibezi. Wana wametulia hapo nakuta. Oh jamaa inakuwaje lakini? Utoaje mwana? Shwari nyama.
Nyama mama.
Wamfahamu Frank D?
Unajua
Ngoma gani ambayo unakubali?
jina langu mwake nimesahau lakini namjua.
Au sio bwana?
Eh.
Inakuwaje mzee wangu?
Hapo niko salama.
Uko salama kabisa. Wamfahamu Frank D?
Eh, namfahamu.
Au sio ngoma gani ambayo unaipenda sana yake?
Ah, mimi sija na nini kiramu lakini namfahamu.
Lakini unamfahamu. Au sio?
Eh, anaingia siku nyingi sana hapa.
Au sio?
Eh.
Lakini maisha yako unamuonaje mtaani na
Mbaya, si mbaya, si mbaya.
bwana? Sawa, asante.
Anakotiana na watu sana. Eh.
Asante sana mzee wangu, sawa. Bwana, hao ni baadhi ya mashabiki ambao wale wanamfahamu Frank D, au sio? Frank D anafahamika ni mwamre mtu poa tu. So mbali yani mengi na zaidi na hizo kwa mimi nakuletea interview kwa sababu nataka nizame kwake ndani hapa ndo mjengo anaishi, au sio? So tunazama tukampiga story na mbili tatu. Alafu tutakuwa tunajua mwamba inakuwaje. So kameramani kuja na mimi mwanangu tumcheki Frank ndani huku. Alafu inakuwa ni unyama. So cheki mwanangu, mwamba anaishi, angalia maisha, angalia maisha. Vitu kama hivyo. Oe, jamani. Big up sana mwanangu nyuma ya kamera anaitwa Heartbeat Photography. Oh, umetisha mzee baba. Twenzetu tukamwangalie Frank, au sio? Bwana, kama ilivyokuwa mema zetu tutakuwa na Frank D leo. Frank D Kenya. By the way, kuna time nilikuwa naandikaga the word ama ile jina la Frank D nikaandika vibaya. Lakini unajua manager wake ni mtu ambaye yuko karibu na kila kitu cha Frank D. Akaja akaniambia kumbe kuna watu ambao wanajua hawajui kuspell the word Frank D Kenya, au sio? Lakini all in all mazee tuko naye mwamba hapa, mwamba anafanya kazi poa. Inakuwaje bro?
Shwari kabisa bro. Kwema, uko fiti?
Mimi nashukuru wakangu.
Nashukuru, nashukuru hata mimi. Poleni bana, sauti yangu kidogo makazi kazi nini. Tunashukuru lakini Mungu anasaidia. We give thanks.
Au sio bwana?
Yes sir, yes sir.
Bwana unajua hata kabla sijaendelea mimi nataka tu nipele intro ya tintingo tintingo.
Me a the dancehall first born, the rest of them a dancehall last born. Fast are you fast like Usain Bolt cross. Come make we show them how the tingo, ting tingo, ting tingo, ting ting. Bombo clat.
Bwana sawa. Mwanangu ambaye jana alikuwa kazi, so ndamuelewa kidogo sauti yake kidogo inabana. Lakini uko fit eh?
Nashukuru, tuna give thanks. Yeah, kazi inaenda vizuri, tunapambana, tunajaribu kupeperusha bendera yetu hapo nje. Yes, yeah man.
Bwana unajua mimi Frank ningetaka tu clarify kitu kimoja.
Naam.
Watu hawaamini kama Frank D amezaliwa yani ni wa Kenya ama ni wa Bamburi ama ni wa Mezo. Hebu tu clarify mwanangu ni wa wapi?
Mimi born and grown Mombasa, Mshomoroni tena, achana na sijui wapi. Yaani mtoto wa ghetto. Yes, ndo mita yangu.
Hii kizungu yangu imetoka wapi?
Kizungu bro, ni katika hali ya kufanya kazi na kutembea dunia. You learn, unajua being an international artist is not easy.
Au sio bwana?
Yeah, so you have to up your levels ukae hapo.
Bwana sawa, mimi nakubali. Bwana, kitu kikubwa pia ningetaka kufahamu Frank ni ile tu kwamba Frank ni msanii mkubwa sana. Ukiangalia hata ngoma za anafanya, vitu anafanya, anafanya star. Lakini Frank ni yule mtu mmoja ambaye pia ni ngumu sana kumuona amejitoka mbele ya watu anaongea kitu fulani, ama yani si rahisi muone Frank anaongea. Labda mbona maisha yako yako hivyo?
As an artist unakuwaga like kioo cha jamii. Katika kuwa kioo cha jamii kuna mambo yenye watu wanafaa kujua kwamba you still have a personal life, na mi nililearn ku differentiate personal life na the entertainment life. Inakuja na mambo mengi sana. You have to safeguard your interests. First things first. Wewe ukiwa katika good mental state utafanya kazi nzuri. So nililearn ku differentiate. That's why ni ngumu sana kunipata. Mi ukinipata ujue ni mauano yani. That's why they call me the dancehall beast.
Au sio bwana? Au sio bwana?
Yani mimi kazi yangu nipatie microphone ni uwe, yani ukiniona hiyo siku ujue pana kufa mtu.
Au sio bwana?
Yes.
Bwana nakubali. Frank D nadhani wewe ndio umebeba sasa, naweza sema wewe ndio umebeba bendera ya dancehall MCA ama Dancehall Mombasa, au sio?
M yes, I Dancehall MSA.
Unafeelaje mzee?
Tunashukuru, it's been a dream for the longest time. Tumekuwa tukitaka kupeperusha bendera yetu nje and kuna watu wengi, kila nchi na maartist kibao. Kuna kina Shatta Wale Ghana, kuna Patoranking Nigeria, kuna Burna Boy hapo nje, kuna Davido Jamaica, kuna kina Konshens, Busy Signal.
Sure.
Tunataka kufika hizo level, we want to attain the international standards and it's not been easy, lakini tunashukuru kwamba tuko hapo juu, tunapelekana nao head on. Riddim kali yote ikitoka leo, they will consider Dancehall MSA.
Sure. Au sio bwana?
Yeah, that's how we do it, that's how we roll. Yeah, man.
Na nikiangalia hiyo inspiration napata watu ambao maybe wamekutangulia kwa game, akina Redsan, akina Wyre, yani watu wakubwa wakubwa, naongelea akina maybe akina Stonebwoy from Ghana, unakuta
Naam. Naam. Yes, sir. Yes, sir.
unapushaje maybe ama ushai kutana na watu kama ukataka maybe kazi na wao ama ikoje mpaka sasa hivi?
Yeah, man. It's in the progress, naona it's in the process, as in what we are trying to do is sisi huwa tunaacha kazi yetu ijitangaze, umeelewa?
Sure.
Tunaacha kazi pale nje itembee, watu waone, wa feel like yenyewe yule jamaa tunaweza fanya naye kazi, umenielewa?
Sure.
So Stonebwoy tuko na links. Wachana na Stonebwoy, a lot of Wolipa artists tuko na links.
Asante.
We have links pale nje zenye tuna jamaa wametu appreciate, wanatutumia rhythms zenye tunaweza voice and see what tuna deliver always.
Sure.
We are not pregnant, but we always deliver.
Au sio bwana?
Yes, sir.
Bwana, nakubali, nakubali sana. Sasa breakthrough ama tuseme tu ile kama mimi tayari nitakuwa tu honest, kumjua Frank D nilimjua through ngoma fulani vya mwamba fulani ama miamba fulani kutoka Tanzania hapo.
Yeah. Naam.
Tintingo ama Tingo.
Yeah, Tingo.
Ile ngoma ilikupush vipi nikiongelea kama Frank?
Tingo.
Kwa sababu nadhani mimi naweza amini kwamba hiyo ndio ngoma ilikueta kwa mileage ama ilikusaidia vipi na maybe after wale jamaa washa jam kule, sijui hiyo session ilikuwaje na timu nzima?
Oh. Propelled, yeah. Kwa limelight. The thing is, unajua katika mziki sisi kama reggae and dancehall artist kuna kitu tunaitaga kupay homage.
Sure.
So si tunaamini katika kupay homage unaweza jump kwa rhythm yoyote na ukafanya kitu inaitwa refix hapa nje.
Fix, yeah.
So that was a strategy. That was a strategy from my manager that okay, let's do this. Umeelewa? Na Tingo was a breakthrough ile honestly, kwa sababu jamaa walipanic and that was it. Yaani ukishaterema tu hiyo biashara tumemaliza.
Au sio, kwa sababu ulifuta kabisa ile ngoma.
Yeah man, yeah man. Jamaa wali kweli walizuia kisheria, kuna copyright acts ziko hapa nje and we tried to reach out, lakini they were not willing.
Yeah.
Aggregator wao wenye wana manage mziki wao wali hawaku feel like it was a move.
Sure.
Unajua pia inakuanga kama kidogo inakuwa threat as an upcoming artist, ukiua ngoma and then iende global, trust you me, lazima mtu yote atafeel like ah, yes, umeelewa?
Au sio?
Hapana, acha kidogo tu katika ubinadamu. Yeah, man.
Au sio bwana?
But Tingo was a success.
Au sio?
Yeah.
Bwana sawa. Mziki wa dancehall maybe watu wanaochanganya kwamba labda ni ngoma, ni zile ngoma za, ni ngoma nasema ni ngoma ngumu, kizungu kingi, maneno magumu magumu.
No.
Lakini Frank ni yule mtu mwenye ameleta katika yani watu waone ni mziki rahisi. As in Kiswahili unatia pale, kizungu kidogo na wazi wazi zingine zingine.
Naam.
Hiyo transition kwako unaionaje? Yani ile ku mix mix hivyo kwako inakupea changamoto gani mimi?
Unajua mziki ni apart from education it's entertainment.
Sure.
First thing kwamba mziki ni entertainment. So katika kuchanganya the languages unajaribu kuleta the international, watu wako wa nyumbani, kusukuma mziki wako ukuwe unasikika na watu wa nje na fan base yako ikuwe kubwa.
Sure.
That's why we do Swahili, that's why we do Patwa, and then we do English.
Sio bwana.
Inaleta kila mtu pamoja. Mwenye aelewi Swahili ataelewa Patwa, mwenye aelewi Patwa ataelewa English.
Bwana. Sure.
Yeah.
Bwana sawa, kitu kikubwa zaidi pia ningetaka kufahamu Frank, umetoboa vipi Ethiopia mzee?
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali kubwa najiulizaga mpaka leo. Yaani ile daily kama mpaka ukajikuta umevamia ama umevamia industry ya let's say Ethiopia. Yaani ilikuwaje kuwaje kakaangu yani?
Bro, inasemekanaga when music hits you feel no pain.
Sure.
Yeah, man. Man Must Smoke ili make it huko Ethiopia, Addis Ababa to be exact, na ni ngoma yenye imechukua nchi nzima.
Sure.
Umeelewa? Ni mziki mzuri, jamaa wali appreciate na wameibas.
Wameibas yani. It's naweza sema huko it's a classic.
Sure.
Yeah, it's a classic. Man Must Smoke, the love tunapata huko nje si ndogo bro, si ndogo.
Au sio bwana?
Yeah, si ndogo.
Kwa sababu mimi nasema niliona kuna some videos zenye manager wako pia alishare na yeye na mwanangu fulani, by the way, big up sana kwa mwanangu Will Stax.
Yeah, Willy Starks.
Unaona? Sometimes wanaongea na yeye, anatumia vitu za Frank sana.
Yes.
Zile videos yani jamaa zina hype. Yani ukiwa kwa stage jamaa zina hype. It's like yani mpaka na feel mbona Frank siku hizi alikuwa ni mtu wa Ethiopia but akachukua tu raia ya Kenya. Una feel vipi bro ile mapokezi ukienda kule huwa una feel vipi?
Hiyo ndo inaitwa ustar. That's where you get the star feeling, sababu mziki umependwa na watu wenye hawaongei lugha yako, lakini wanaku appreciate to an extent we mwenyewe unakaa unajiuliza, kweli huu ni upendo?
Sure.
We mwenyewe unasikia, yani you get overwhelmed as an artist, 'cause hiyo ndo kitu yenye maartist wote wanatamani.
Sure.
Kila artist anatamani that breakthrough, that one hit song that will take him to the world, and that was Man Must Smoke for us.
Sure bwana. Sio.
Yeah, man.
Na sasa unafeeliaje ukiona saa kule nje washangiliwa vile, then nyumbani huku hata hizo ngoma maybe wengine hata hawazijui, wengine hata hawajui Frank. Unakuta bado ukienda kule nchi za nje Frank anachezwa sana. Yaani una feel vipi bro?
Mziki in the right time, mziki unafikia kila mtu. Mziki ni kama maji, utatafuta mkondo wake wenyewe, hauwezi lazimisha.
Yeah.
Maji yakitaka kwenda hivi ataenda, umeelewa? So kila mtu ako na taste yake ya mziki, na kwa wale ambao hawanijui, my socials are out there. Ukitaka kunijua utanipata, mziki iko pale nje and we still doing good music, umeelewa?
Sure.
Na haikuwagi kwa sababu mtu anijui kwamba nisikie vibaya, no. There are many people out there who will know Frankie. There are many people back here in Kenya at home that know Frankie, and watasambaza tu ujumbe.
Au sio bwana?
Watasambaza tu ujumbe. So tunashukuru, yani tunaendelea kufanya kazi nzuri. One day, yes, tutapata ile ngoma yenye huyo mtu mwenye hajaini jua ama hajaini sikia atasikia sasa.
Au sio bwana?
Yeah.
Sasa afu pia ukiangalia muziki wa dancehall pia ndani haujapewa ile nafasi ambayo unahitajika sana. Ukiangalia kwetu hapa ama hata tuseme tu media industry za kwetu, naweza sema hivyo Kenya nzima kwa ujumla. Labda tuseme tu maybe Nairobi wanajaribu tena radio kadhaa, si radio zote, media zote. Unahisi kimpango muziki huo unabaniwa hapa kwetu ama ni some media personality ndio wanabaniwa huo muziki ama nani wakulaumiwa?
Hakuna mtu wa kulaumiwa. First things first ni kwamba Kenya, watu wanafaa kurealize Kenya ndo capital ya reggae.
Yeah.
Umeelewa? So hakuna mahali mziki wa reggae na dancehall unaconsumiwa more than Kenya hii dunia. Yeah, mziki wa reggae na dancehall ni Kenya. So kuje nani yoyote mwenye unamjua reggae na dancehall, first stop itakuwa hapa Kenya, kwa sababu ndo hub, this is the hub of reggae, bro.
Sure.
Umeelewa? So nikiemphasize on that, naweza sema kwamba kila mtu ana play part yenye ana play. Si lazima tuende wote, as long as tuko on the move, we are on the right track. Umenielewa? Tunahitaji tu support ya fanbase. Kweli redio zicheze mziki, ijulikane na watu pale nje. Wale ambao they cannot access radio ama si watu wa radio, there is still internet, bro. YouTube is there free.
Sure.
Umeelewa? Mziki utaupata pale nje. So kila mtu acheze part yake and then we'll go forward. We can't keep doing the blame games, sijui nani afanye hivi, nani afanye hivi. No, let's keep going, bro. We going na tunaenda na tunaenda. Wale wenye hatuko nao saizi watatupata mbele.
Au sio bwana?
Yeah, that's the motto.
Eh bwana, sawa. Kumekuwa na hizi conversation kwamba miziki ya wasanii wetu haizichezwi kwa clubs.
Naam.
Alaumiwa hata last month nilikuwa na conversation na DJ Babes ama anaitwa Ali, unaona. Akasema kwamba artist wenyewe ama wasanii wenyewe ndo ngoma zao aidha hawazipeleki kwa ma DJs ama sijui hazifiki sijui ni speed gani, sijui ni tempo, vitu kama hizo. Unakuta kwako unazungumziaje swala kama hili?
Yeah. Mi naweza sema I don't think that's an issue. Kitu ya kwanza, miziki mingine yote sio kila mtu anatumia DJ mziki.
Sure.
DJs are doing their research hapa nje. Watu wanafanya research yao, wanapata mziki. Sema unafanya hiyo research, do research on Frankie Dee, do research on any other artist out there. Umeelewa? Utapata kwamba kuna kazi, hata kama upendi moja ama ya pili, utapata kuna kitu unapenda about your artist.
Sure.
There is something you'll definitely love. There are two sides of a coin, bro.
Au sio bwana?
Yeah.
Nakubali. Au sio? So sasa so far nimeangalia Frank, yani timu yako Inapushana Frank. Kuna mzao wa Frank nyuma yake, as in, yani maybe Frank huo unaweza sasa mimi mahali nimefika naweza mwanishike mkono pia kijana mwingine ambaye pia anaweza cover ile part yangu ya kwamba ni madance ma artists wakuwe wengi Mombasa, kitu kama hicho.
Naam. Naam. Oh, first of all, Dancehall MSA is a unit.
Sure.
So si ati iko na Frankie D peke yake.
Sasa sijasikia wengine.
Kuna watu, umeelewa? Kumekuwa na watu even before Frankie. Me, I think mi ni msanii kama under Dancehall MSA, unajua tumekuwa na faces. Tumeenda tukichange. We were not Dancehall MSA before. Umeelewa? It was Reunion Entertainment.
Oh.
Umeelewa?
Yeah.
We re-strategized tukakam na Dancehall MSA ikuwe unit kubwa, an umbrella that will shed watu wengi sana. Unaona, itapatia watu shed wengi. So kuna wasanii wengi na kuna wasanii wengi pia tuna groom. So same way Dancehall MSA is a unit, sio Frankie D peke yake. I'm just the face as of now. Itafika time we have to give way for budding artists same way to ensure growth.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, mtu anavyosema kwamba East Africa ama Kenya kuna international artist. Kwako unaichukuliaje?
Mi naichukulia hivi kwamba as long as you cross the border, you're international, bro.
Ukipanda ndege ama unafanya nini?
No, ukivuka boda tu, ukivuka tu hapa na mguu, Uganda hapa na manga, Tanzania hapa na manga, you are international, bro, 'cause it becomes global. Si ni dunia, bro, it becomes global.
Yeah.
Umeenda nje, mziki wako umeconsumiwa nje.
Sure.
That's why we have streaming sites, Spotify. Mziki wetu unachezwa Djibouti. There are people who love our music in Djibouti, Ethiopia, Holland, America, name. Unaona, kwa nini usikuwa international? How does it get there? Umenielewa?
Yeah.
To connect ni global, ni global, so you're automatically an international artist.
Au sio?
Yeah.
Vile ume vibe sana na watu wa Ethiopia na nataka kufahamu kwamba pia bila shaka usha vibe na wasanii wa kule, producers wa kule.
Naam.
Maybe umeona tofauti ya tuseme industry ya kwao na huku, tofauti inaweza kuwa ni nini hapo?
Tuko na advantage, Ethiopia wanatumia lugha yao, bro.
Yeah.
Sisi tuko na advantage kubwa sana wa music, lakini mziki haufuati lugha. Umenielewa?
Unamaanisha nini hapo? Umechanganya.
Mziki haufuati lugha, lakini tuko na advantage kwamba the bigger percentage yenye wanaongea Kiingereza wanaweza pata mziki wetu.
Aha. Oh, kweli.
Umenielewa? Mtu anaweza penda mziki kweli, aelewi mziki unasema nini, ile feeling anaipenda, lakini ukielewa kinachosemwa utapenda zaidi. That's the advantage we have, bro. Tuko na nafasi ya kupeleka mziki wetu mbali.
Au sio?
Naam.
Back to our industry ya Mombasa mzee.
Naam.
Industry ya Mombasa unaionaje? Kama Frank.
Industry ya Mombasa imetoka mbali, bro. Imetoka mbali na si jana si leo, bro. Miaka mingi sana tumeona steps, tumetake steps kulingana na wale wasanii walitangulia. We've produced superstars, bro. Si tumeproduce superstars, angalia kuanzia zamani kina Cannibal.
Sure.
Ni maartist wenye wamekuwa, wale wamekuwa maartist wakubwa yani. Umeelewa? For a long time. So Mombasa has come a long way na si tunazidi kupeperusha hiyo bendera because we want to go bigger than just hapa. So I believe in infinite potential in Mombasa, mimi personally as Frankie D.
Au sio bwana?
Yeah.
Unapoona hizi minong'ono kwamba oh, wasanii hawafanywi hiki, hawafanywi hiki. Si yeye kuna siku moja Frank ukiongelea kwamba maybe umenyimwa show au wamepewa. Mbona haupo kabisa kwenye vitu kama hizo?
Kwa sababu kila mtu ana nafasi yake, kila mtu ana time yake. Chochote ambacho hakijafanyika, bro, si time yake kufanyika.
Yeah.
Ikifika time yako, whatever is meant to happen shall happen. Haina tafadhali, bro, itatokea. Ni katika mipango tu kwamba haujafikia wakati wako, hujafikia.
Sure.
Ukifika, bro, lazima utapata nafasi yako.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, nikiongelea kitu kama hicho naona kama hata jana kulikuwa ni jana majuzi kulikuwa na show nyingine kubwa sana Nairobi, imeficha wasanii zaidi ya kama watatu wanne kutoka nje. But ukiangalia kwetu hapa it's like amechukuliwa sijui ni hoteli sijui nani, yani watu tu kadhaa kadhaa. Wewe kama msanii wewe una feel vipi vitu kama vile vikifanyika?
Mi na feel kwamba katika industry yetu tunafaa kupatia kipaumbele watu wetu.
Sure.
Umenielewa? Watu wetu wanafaa kuwa first in the line. Lazima tujipende, bro. Hakuna vile mtu wa nje atapenda kazi yako kama wewe mwenyewe kwanza hujaipenda. You have to convince yourself first.
Au sio bwana?
Umeelewa? Wewe mwenyewe kwanza ukifanya ngoma uisikie ni kali. Kwa nini isikuwe kali kwa watu wengine? Wewe umeisikia ni kali. Kwa nini mtu mwingine ataipenda? You believe in it.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana kubali. Siri kakangu ya kutoboa nje.
Pale pale, yani vile Ethiopia bro ni umebebwa yani, unajua mpaka sometimes yani si nikwambia na feel it's like yani wewe sio wa huku yani.
Naam.
Siri kubwa ni nini bro? Na wewe si mtu wa maneno mengi huwa. Yani siri yako kubwa ni nini?
Siri bro ni kufanya kazi nzuri. Hakuna shortcut. Fanya kazi nzuri, sukuma kazi. Sukuma kazi. Ukiona kuna njia nyingi sana saizi, social media imerahisisha mambo. Sio kama zamani tulikuwa tunatoka hapa tutachapa mguu pale bridge, tuenda kumtafuta presenter pale Pwani FM.
Tena
Sawa? Ama presenter wananijua bro, mimi nimekuwa nikijituma. Kenye napata saizi ni kazi yenye nilifanya miaka ya nyuma.
Wow.
Nilijituma miaka ya nyuma. So kuna social media imerahisisha, unaweza fikia watu ma email, tafuta ma DJ tu out of nowhere bro. Watumie ngoma.
Au sio bwana?
Mimi ni Frankie Dee, nafanya mziki una huu na nisikize tu.
Au sio bwana?
Sikiza, mtu atasikiza, huwezi jua masikio yake ni tofauti. Sio lazima uchezwe hapa. Sio lazima DJ Babes akucheze ndo uwe star bro. Umenielewa? Kuna DJ wa nje, sisi tuwasikizwa Colombia bro, Colombia.
We?
Colombia kule hata sisi hatuna habari, yani hata tujui hata kama wanasikia Kiswahili, lakini wanapenda mziki wetu. Kwa nini?
Au sio bwana? Bwana sana nakubali. Mazee ni mimi yani naona kufikia hapo hata sina la ziada kwa sababu jamaa ameongea mambo mengi sana. Lakini pia nadhani pia cha muhimu pia kwa tumejua kama wewe ni msanii pale nje. By the way unaongea hata chochote kuhusiana na artist wetu wa Mombasa. Mwambie jambo moja basi.
Watu wajitume tu, watu wajitume. Fanya mziki kama una talanta, we fanya tu mziki. Weka kazi tu hapo ndani, yani weka kitu chochote chenye waweza kuweka hapo ndani yenye uamini kwamba ni kali. Put it in there, put in the works. That's all I can say. Hakuna shortcut.
Waache maneno maneno.
Juu ni mziki ndo utaenda tu kule nje. Unaona, before upandishwe ndege, mziki ndo utaenda kwanza.
Bro, umepanda ndege sana.
Ah bro, ndege ni nzipanda ni kaa taxi.
Sasa passport imejaa.
Ainkula mihuri kibao.
Nakubali mzee, au sio?
Ah, tunashukuru, tunashukuru Mungu anasaidia na tunazidi kufanya kazi nzuri.
Au sio?
Yeah man.
Nguvu za kiume ndio hii hapa nimeona umeachia achia mnaipush sana.
Naam.
Labda maybe mpango next project ni nini na nini afu nini kinafuata.
Kuna album nzima hapo nyuma.
Maye maye ma.
Kuna album nzima hapo nyuma. We are trying to put in the works. Kazi zinakuja kibao. We have collaborations international na kuna makazi zinakuja tu kibao, yani kazi ziko hapo nje. Ziko in the pipeline, I mean, as of now, na zina tutawaangushia tu with time. Venye tumekuwa tukifanya tu, trend ni ile ile. Hapalali mtu.
Au sio bwana?
Yeah, man.
Bwana, mimi nimemaliza, sina la ziada, labda pia share tu social media handles za kwako Frank tukimalizia.
Out there on all socials, Frankie Dee Kenya. Frankie Dee, FRANKIEDEE Kenya.
Hebu spell hiyo wale. Mimi mwenyewe kule.
Frankie Dee Kenya.
Okay.
Ukisearch Frankie Dee Kenya utanipata on all handles.
Au sio bwana?
Yeah man.
Bwana mazee, imekuwa poa, imekuwa time ndo Tizo leo. Pia mimi ndio kanifollow kwenye page yangu ya Instagram kwangu Tizo wa leo, Facebook Tizo wa leo, Tizo the Presenter kwenye page ya kwangu, vile vile pia Tizo Media upande wangu wa YouTube.
Yeah.
Au sio TikTok Tizo wa leo kama kawaida. Au sio big up sana mwanangu nyuma ya kamera anaitwa Heartbeat Photography. Jamaa anapiga unyama kwake sana upande wake Instagram kwake. Ako X pia, au sio upande wa X pale kamfollow mazee, piga maunyama wake. Alafu interview itakuwa inakuja pap mara hiyo hiyo. Au sio mimi naitwa Tizo wa leo. Mwanangu, nimekuwa na Frank hivi, mwanangu fulani amejaza passport, au sio? Oya, sisi tumeenda.
Yeah man.